Kwa majina naitwa Ponsiana Chikawe. Utakuwa nami leo kwenye kipindi chetu cha Climate Box Talk Show, ambao leo tumeweza kutembelewa na Technical Officer wa shirika la HUDEFO na atatuelezea mambo mengi kuhusiana na HUDEFO. Karibu Bwana Simon.
Asante sana.
Mtazamaji anapenda kutambua HUDEFO mnadili na nini, mnajihusisha na nini na vitu gani vikubwa ambavyo mnadili navyo nyinyi kama shirika.
Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Simon Kimaro. Ni technical officer katika shirika la HUDEFO, ambao HUDEFO ni Human Dignity and Environmental Care Foundation. Katika taasisi yetu tuna jihusisha na mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa hasa kuwajengea uwezo vijana na kuwapatia elimu vijana na watoto kwenye mambo yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Ambapo mmoja wa mradi ambao tumeufanya hivi karibuni ni mradi wa Jukumu Langu, ambao katika huu mradi tumekuja na kitabu ambacho hichi kitabu kitatumika kuwafundisha vijana na watoto hasa wa shule za msingi na sekondari kwenye mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, ambacho hichi kitabu kitafikia zaidi ya wanafunzi 500 wa shule za msingi na sekondari.
Mtazamaji wa Climate Box Talk Show, mada mezani leo ni umuhimu wa elimu kwa vijana na watoto kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo tutaenda kuzungumza na Bwana Simon. Tutazungumza vitu mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Bwana Simon, mtazamaji anapenda kujua kuna umuhimu gani wa vijana na watoto kupewa elimu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuna umuhimu mkubwa wa vijana na watoto kupatiwa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunafahamu hili ni moja ya kundi ambalo linaathirika moja kwa moja na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na vile vile hili ni moja ya kundi kubwa ambao ni kama 60% ya watu wote duniani ni vijana na watoto. Kwa hiyo vijana wakipatiwa elimu inamaanisha tutakuwa na machampion wengi ambao watakuwa wanajihusisha na kuja na miradi mbalimbali ambayo itatumika kukabiliana na kuistahimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Vile vile tunafahamu kwamba vijana ni watu wenye nguvu na wahamasishaji wazuri. Kwa hiyo inamaanisha vijana wanapokuwa na elimu ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni rahisi kuhamasisha wenzao na hata wazazi wao nyumbani ya namna gani tunaweza kuja na mabadiliko ya kitabia, kwa sababu tunahitaji kuwa na mabadiliko ya kitabia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo vijana ni wahamasishaji wazuri.
Ni vitu gani ambavyo vinapelekea kuwepo kwa mabadiliko ya tabia nchi?
Kihistoria, kutokana na tafiti ambazo zimefanywa, mabadiliko ya tabia ya nchi yalianza kutokea tangu zamani. Na kipindi cha zamani mabadiliko ya tabia ya nchi yalikuwa yanasababishwa na sababu za kiasilia. Lakini baada ya miaka kwenda, tafiti zinaonyesha kwamba athari tunazoziona sasa hivi ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi zinasababishwa na sababu mbalimbali, ambao mojawapo ni uongezekaji wa viwanda. Kwa hiyo baada ya uongezekaji mkubwa wa viwanda, ilipelekea kuwa na mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi. Na vile vile kuna shughuli nyingi za kibinadamu ambazo zinachangia kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, ambazo ni kama vile shughuli za kilimo, ukataji miti na uchomaji wa mkaa. Tunaposema shughuli za kilimo tunamaanisha kile kilimo ambacho sio rafiki katika mazingira, katika matumizi ya mbolea mbalimbali hasa nitrogen fertilizers, ambazo hizi nitrogen fertilizers zinaenda kutoa kitu kinachoitwa nitrous oxide, ambacho hichi nitrous oxide inaenda kupelekea katika mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile kwenye kilimo kuna matumizi ya nishati. Tukiongelea matumizi ya nishati hasa katika upande wa umwagiliaji, kuchakata mazao, tunapotumia nishati chafu pia tunachangia katika mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kiufupi hizi ni baadhi ya sababu kubwa ambazo zinazochangia kuwepo na mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, tungependa kutambua ni fursa gani ambazo vijana na watoto wanaweza kuzipata kupitia elimu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mbali na mabadiliko ya tabia nchi kuwa janga la kidunia, vile vile kuna fursa nyingi ambapo sisi kama vijana na watoto tukipewa elimu na tukijengewa uwezo tunaweza tukanufaika nazo. Moja ya fursa Vijana tunafahamu vijana ni wabunifu. Kwa hiyo vijana wanapokuwa na uelewa mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi, vijana wanaweza kuja na miradi mbalimbali ambayo hii miradi inaweza ikatumika katika kustahimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kupitia hii miradi vijana wanaweza wakajipatia kipato. Vile vile fursa nyingine ni fursa ya ajira, kwa sababu tunafahamu katika nchi yetu tuna tatizo kubwa la ajira. Kwa hiyo vijana wanapokuwa na uelewa mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi wanaweza wakatumia hii njia kama fursa ya ajira, wakaajiriwa na mashirika mbalimbali ya kitaifa pamoja na kimataifa yanayojihusisha na mabadiliko ya tabia nchi. Fursa nyingine ambayo vijana wanaweza wakapata ni fursa ya ufadhili wa masomo, kwa sababu kuna mataasisi makubwa ambayo yanafadhili vijana mbalimbali wenye uelewa wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo vijana tunapokuwa na uelewa tunaweza tukabahatika tukapata hii fursa ya kufadhiliwa katika elimu yetu ya juu na haya mashirika.
Okay, Bwana Simon, kupitia mabadiliko ya tabia ya nchi kunakuwa kuna athari mbalimbali zinakuwa zinatokea, si ndio? Sasa tunapenda utuambie hizo athari zinawaathiri namna gani vijana na watoto.
Kuna athari mbalimbali ambazo zinawakumba au zinawaathiri vijana na watoto hasa kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi kuna makundi mbalimbali ambayo yanakuwa mstari wa mbele wanapoathirika na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo vijana na watoto ni kundi mojawapo. Hizi ni kuna athari tofauti tofauti. Kuna athari zile za moja kwa moja, ambao tukiongelea zile athari za moja kwa moja ni athari ambazo zinaathiri afya na ustawi wa vijana na watoto. Tunapoongelea afya na ustawi wa vijana na watoto, tunaongelea kwamba kule kuzuka kwa magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo jingine ni ukosefu wa chakula, kwa sababu tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, moja ya athari mojawapo ni ukosefu wa chakula ambao unasababishwa pia na ukame wa muda mrefu ambao unaathiri vijana na watoto moja kwa moja. Pia athari nyingine ambayo inaweza ikawaathiri vijana ingawa sio moja kwa moja, kuna athari ya uharibifu wa miundombinu, kwa sababu kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi huwa inasababisha mambo mengi kama mafuriko. Kwa hiyo haya mafuriko yanaenda kuleta uharibifu wa miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni athari mojawapo ambayo inaweza ikawaathiri vijana na watoto ingawa sio moja kwa moja.
Unafikiri nini kifanyike ili kuweza kutatua tatizo hili la mabadiliko ya tabia ya nchi?
Kwa mtazamo wangu kitu ambacho kinabidi kifanyike, kama tulivyosema awali, ni elimu. Na hii elimu hasa hasa inabidi wapewe vijana na watoto. Kwa hiyo kwa sababu tunafahamu hili ni kundi kubwa. Kwa hiyo hili kundi linapokuwa na uelewa mkubwa, ni rahisi sisi kustahimili, kwa sababu tafiti zinasema kwamba hata tukiacha sasa hivi zile shughuli zote ambazo zinachangia katika mabadiliko ya tabia nchi, tutaendelea kukumbwa na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba cha muhimu sisi ni kustahimili hizi athari. Kwa hiyo inamaanisha vijana na watoto wanapokuwa na elimu, inamaanisha inakuwa ni rahisi vijana kuja na njia mbalimbali, kwa sababu tunajua vijana ni wabunifu na wana nguvu. Kwa hiyo ni wanaweza kuja na njia mbalimbali na miradi mbalimbali ambayo inaweza ikatusaidia sisi kustahimili mabadiliko ya tabia nchi. Jambo lingine ni uhusishwaji. Tunaposema uhusishwaji kwa Kiingereza tunasema kuwa na meaningful participation, ambapo vijana mara nyingi huwa tunaachwa nyuma. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kinabidi kifanyike ni vijana na watoto kuhusishwa katika vile vyumba vya maamuzi, hasa katika mambo ambayo yanawaathiri, hasa haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunahitaji uhusishwaji katika maamuzi yote yanayofanyika. Kwa hiyo tunapofanya haya tunaweza tukapiga hatua hasa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mwaka huu tunatarajia kuwa na COP28 ambayo ni mwendelezo wa vikao ambavyo vilikuwa vinafanyika kila mwaka wa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mtazamaji anapenda kufahamu COP wanajihusisha na nini na ni vitu gani vingi vikubwa ambavyo ndani ya COP28 vitaenda kuzungumziwa.
Mwaka huu tutakuwa na COP, na hii COP ni mwendelezo wa na mkutano wa Mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inafanyika kila mwaka. Na huu mkutano unahusisha nchi 197, nchi washirika ambao mwaka huu watakutana Dubai kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 12. Mwaka jana tulikuwa Egypt, na mwaka huu mkutano huu utajikita hasa hasa kwenye mambo ya kifedha, kuhakikisha zile ahadi zote ambazo zilitolewa na nchi zinazopatikana katika ukanda wa kaskazini, kuhakikisha kwamba zile ahadi zao zinatimizwa, na zile nchi ambazo zinapatikana katika ukanda wa kusini zinapatiwa msaada hasa hasa wa kifedha kwa namna gani wanaweza wakastahimili mabadiliko ya tabia ya nchi.
Okay, ni nini matarajio ya mkutano huu kwa vijana na watoto?
Kwenye mwaka huu kabla ya mkutano wa COP, vijana tutakutana pia Dubai kuanzia tarehe 26 mpaka 28, ambao katika huu mkutano vijana tutakaa tutajadiliana vipaumbele gani ambao sisi kama vijana tunahitaji hasa katika huu ukanda wa mabadiliko tabia ya nchi. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu ni vijana kuhusishwa kikamilifu katika vyumba vya maamuzi na tupewe nafasi kwa ajili ya kupaza sauti zetu. Na sisi kama vijana tunategemea katika huu mkutano wa mwaka huu ni zile ahadi zote, ahadi za kifedha, tunaongelea zile ahadi za kifedha ambazo ziliahidiwa katika mikutano ambayo iliyopita, zitimizwe. Umeona, zitimizwe. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo sisi kama vijana tunategemea katika mkutano mwaka huu.
Mtazamaji wa Climate Box Talk Show, leo tumeweza kuwa na Bwana Simon, tumezungumza masuala mengi kuhusiana na umuhimu wa vijana na watoto kupewa elimu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Umeweza kusikia vitu vingi, umejifunza vitu vingi. Tukutane tena kwenye vipindi vijavyo katika kipindi chetu cha Climate Box Talk Show. Uwe na utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.